Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hata mimi nahubiri mahali hapa ninakuwa jasiri ni kwa sababu ya Yesu aliye hai, ni kwa sababu ya Yesu aliyefufuka, ni kwa sababu ya Yesu aliye hai milele. Hata ukisema hajafufuka bado yuko hai, ukisema yupo bado yeye ni mwanaume, ukilala bado yeye anashangiliwa. Sijaona mtu ambaye anamshangilia Yesu hapa. Leo ndo siku ya kumwadhimisha Bwana. Siku nane amepigana, siku nane amefanya miujiza. Yesu si amekufa, Yesu amepiga kaburi, Yesu amepiga jiwe, Yesu amepiga sanda, ameinuka kwenye sanda. Biblia inasema ya kwamba Yesu wale watu walipomuua wakajua kazi wamemaliza. Hii ya hatari. Watu wanatetemeka na maiti, wamemuua Yesu, amezikwa, bado wanatetemeka na maiti, wanahangaika na maiti, wanasema yule mjanja alisema atafufuka siku ya tatu, tunaomba ilindwe maiti yake. Hii ni hatari. Yesu mpaka maiti yake inatisha. Hii ni fire ya kuogopa. Yesu sio kama binadamu wa kawaida, analinda maiti. Eti huyu bwana anafufuka, tunaomba tuilinde hii maiti. Yaani walitishwa akiwa hai, wamemuua, bado wana mashaka, bado wanapata wasiwasi ya kwamba kwa namna alivyokuwa amesema, kwa namna pawa ya namna alivyokuwa anajieleza, kwa namna yule bwana alivyokuwa mjanja. Sasa wakati najaribu kufikiri, mtu akisema mjanja manake yeye ni fala. Tunaelewa? Wakisema walisema yule mjanja, manake wao ni mafala. Wanaenda kulinda kaburi la nani? La mjanja. Mjanja amelala ametulia, anasema wewe subiri dakika, mimi nitapiga kaburi. Wao wako pale nje, hawasinzii, hawalali, mjanja yuko pale. Na leo ni siku ya mwisho, wacha tumtangaze mjanja, wacha tumtangaze Yesu aliyekufa na kufufuka. Watu wanakimbiaga kupita kwenye eneo la kaburi, wanaogopa misioha, sijui semaje kwa Kiswahili. Ndio ile Kiswahili kumbe. Kumbe najua Kiswahili. Wanasema misioha, wanaogopa kaburini, lakini askari doria hawalali, wako macho. Yule mjanja alisema atafufuka, wamekesha kwenye kaburi la Yesu, wamekesha, wako pale wanapokezana, wamegonga na muri kwenye jiwe, asije wakaja wanafunzi wakamwiba. Uongo aliyokuwa anatudanganya utazidi. Yesu akasema tulia, mtajua mimi ndiye nani, na sasa mtajua mimi ni nani. Yeye ametulia ndani ya kaburi, hana wasiwasi. Wakati wao, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wakati wao wanamlinda, kumbe baba yao shetani kule kuzimu anaota moto. Maana Yesu alishuka kuzimu. Yaani wachawi na shetani wanajuaga tutampiga Yesu, tutawapiga na watu wake, tutawateka sisi, tutakuwa Mungu, tutatawala. Sasa shetani alijidanganya, sema sasa akija huku si atakufa. Ninyi huku muua, akija huku nampiga loki huku, hakuna kwenda mbinguni. Sasa Yesu si akashuka baba, kilichomkuta shetani kule matege, uliza hata waganga, yani kule wanagongana kule kuzimu, hakukamatiki. Njemba ameshuka, mfalme ameshuka, Bwana ameshuka, Yesu aliye hai, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Kuzimu hakushikiki. Biblia inasema, ndio maana nasema mpaka watu waliokuwa wamekufa, waliokuwa wameonewa walitoka. Kasome Biblia yako. Kwa nini Njemba alipotia mguu ta? Wangapi wanaangaliaga Mungu? Kuna Mungu akipiga ta unaona kishindo cha vumbi. Sasa cha Yesu ile ilikuwa hapa tashika. Alipotua kule kuzimu, pa, shetani amepoteana. Shetani anaona mlango aone. Yesu akapiga loba. Piga loba shetani kule. Piga na minyororo, marufuku kulukaluka duniani kule. Kaa huku, wakapigwa minyororo kule. Kaa kule shetani, lete funguo. Iti hapa baba, iti hapa, iti hapa. Faster za kuzimu, si za mauti. Akakabidhi kwa Yesu. Alipokabidhi Yesu, wengine ambao wana akili hawana macho ya kiroho, batike batamire bikogera.
Nahatsohe, nahatsohe, atsohile. Piga makofi kwa Yesu. Yaani leo nakupigia lugha zote. Yaani wanajua huyu hawezi kufufuka huyu. Wanajua hawezi, lakini jemedari amefika. Mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, mwamba wa miamba, jemedari wa vita, simba wa kabila la Yuda, akaongoloma. Sasa kumbuka alimwambia Petro, we tulia na upanga wako, mimi nina nguvu Petro. Yaani usiwakati awache, wataniona siku ya tatu. Tulia Petro, tulia. Ninaweza nikaagiza nini? Jeshi kutoka mbinguni likashuka. Tulia, uwe taratibu Petro. Tulia, tulia Petro, tulia. Uwe taratibu, mimi nina nguvu. Nataka niwaonyeshe pamoja na shetani wao wajue mimi ni Bwana, mimi ni Mungu aliye hai, mimi ni mwenye nguvu, mimi nina mamlaka, nitashinda na zaidi ya kushinda. Mshangilie Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mwenzako ashangilie leo, inawezekana amepigwa na kitu kizito. Kitu kizito, kitu kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shetani kule amepoteana, ameruhusu funguo. Yesu akatulia kidogo kule kaburini. Wale wapo pale wanapiga piga story. Biblia ndivyo inaeleza ya kwamba ghafla kishindo kikatikisika. Aka kastori sina uhakika kama Mariamu na Martha walikaona. Nahisi kwa sababu kwenye Injili aliyeandika vizuri ni kitabu nilichosoma cha Mathayo, ameeleza vizuri zaidi. Nina imani wale polisi alipowafuata, nipe kastori. Polisi wakasema, baba, kilichotukuta usisimulie baba. Yule jamaa ni fire. Yaani tulichokutana nacho leo ningelijua nisingeenda. Anasema nilipigwa na kitu kizito, nikaluka nikaanguka ti. Naangalia naona kama nyota nyota. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Usicheze na Yesu Bwana. Yesu tuliye naye ni hatari. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Tunamhubiri leo kwa sababu amefufuka, ameshinda kifo na mauti. Bwana, piga kelele. Yaani hata wewe ukigoma useme ya kufa, tunasema amefufuka yu hai. Injili ingekuwa imeoza. Sikiliza, ukitaka na wewe jianzishe useme na mimi ni Yesu. Uone kabisa hata Mwanyanja watajua kuna Yesu mwingine amezaliwa. Anafahamika mmoja wa Nazareth. Huyu Yesu wa Nazareth aliye hai, aliyekufa pale, akashikwa, akazikwa, akazikwa. Wakasema jamani, taratibu taratibu, wakafunga na sanda, unajua wakapiga na kamba. Usikiliza, majira yalipofika, ametoka kule kwa shetani katika roho, amekuja na ufunguo, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Akaishukia ile kaburi, jiwe likadondoka, walinzi wakaanguka, mbingu zikatetemeka. Yesu aliye hai ameinuka. Yeah. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ninamtangaza aliyefufuka, ninamtangaza aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya. Hakuna mwingine kama yeye. Oh. Usione wanacheza, ni kwa sababu ya Yesu aliyefufuka, ni kwa sababu ya Yesu aliyefufuka, ni kwa sababu ya yeye aliye hai. Watu wa akasifufuke, akasema nitafufuka. Mimi ni Mungu aliye hai, mimi ni Mungu niliye mshindi, lazima nifufuke. Hamwezi kuzuia, hamwezi kuzuia. Wakaanguka kama wafu, walipoinuka wanaenda wanayumba, wakazianzisha mbio. Kwa nini Yesu amefufuka? Yesu amefufuka. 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 Yesu amefufuka.
Sema jioni ya leo, wewe tunamtangaza Yesu siku zote, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Hatuna jina jingine tulilopewa wanadamu, ni jina la Yesu peke yake litupasalo kuokolewa. Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana wewe shetani amekuonea jioni ya leo, amekukandamiza kabisa, amekupiga na sanda kabisa. Sikiliza, tulikuwa siku moja na mtumishi kule, tulikuwa nahubiri Kamsamba kule, mama mmoja akasema yeye alipelekwa kwa mganga. Alipofika kwa mganga, likachimbwa kaburi, akawekwa kwenye kaburi, alafu akachinja kondoo si mbuzi, wakamnyunyizia damu akiwa kwenye kaburi. Yaani yeye wanamzika akiwa yuko hai. Sasa leo ni siku nyingine, kwa sababu ni naye aliyefufuka, na kuna watu hapo walikuwa wamezikwa wakiwa wanatembea, na yule aliyefufuka leo lazima akutoe, lazima tutoke wote, haijalishi umefungwa, liko jina la Yesu aliye hai. Oh, jiwe zito, jiwe zito, yuko Yesu aliye hai. Yeah. Usiogope, usiogope waliosema utakufa. Yaani mimi ngoja nikusimulie, hao wanaosema utakufa wasikutishe. Leo Yesu anafungua sanda, unatoka hapa hauna sanda, unaenda kutembea mitaani hauna sanda tena, hauna leso tena, umekuwa na Yesu aliye hai. Unapotembea kifua wazi kwa sababu ya jina la Yesu aliye hai. Na wewe uliyezikwa, leo ni siku yako ya kutoka. Sema ninatoka leo, sema ninatoka leo kwa jina la Yesu. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utoke. Acha kukaa kwenye kaburi, acha kuona mauti mauti, acha kuona kama nakufa nakufa. Ye. Yaani mimi zamani wakati sijaokoka, watumishi, nilikuwa naogopa kupanda gari. Nikipanda gari naona kama ninakoenda mbali kama nitafiafia njiani. Yaani nahisi maluelue ya kufa kufa. Najua kuna watu hapa mko wengi mnahisi kama kufa kufa. Sasa topu yake iko hapa, maana yuko leo aliyefufuka. Lazima hiyo hali aikomeshe kama alivyoikomesha kwangu. Usiogope, yuko Yesu aliye hai, yuko aliyeshinda kifo na mauti, ataikomesha hiyo hali. Yaani wengine biashara zimepigwa na kitu kizito, shetani amekandamiza. Ni jioni ya leo lipo jina la Yesu. Leo yuko mwanaume aliye hai, malaika kaja kaliviringisha kwanza. Yaani leo vipepo vidogo vidogo vyote na vikubwa vikubwa vyote na vinyamkela vinapigwa, vinaanguka kifo cha wafu. Hii ni katafunua ya jina la Yesu aliye hai. Hey! Sikiliza, wewe unawaona waliokuwa analinda ni watu, kama hawakuwa upande wa Mungu, manake ni vipepo vidogo vidogo, lazima vipigwe vatafunua. Manake najua jeshi la malaika liko hapa kumalizia mkutano, limekaa kila kona kwa ajili ya kumalizia mkutano, kuhakikisha tunamaliza kwa ushindi. Kwa hiyo nami naalika jeshi la mbinguni liwepo hapa, ili mapepo yaliyokutesa, majini yaliyokutesa, waganga waliokutesa, leo ni siku ya mwisho. Natangaza Yesu amefufuka leo, yuko hai, yuko hai, yuko hai milele yote. Piga kelele. Wewe uliyekaa una shida shida, liamini jina la Yesu, muamini Yesu aliye hai, muamini Bwana Mwokozi wetu kwamba alishinda kifo na mauti, na wewe utashinda, na wewe utashinda. Jioni ya leo ni jioni ya kushinda, jioni ya leo ni jioni ya kufufuka, jioni ya leo kamba zinakatika, jioni ya leo sanda inakuachia. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, usiogope, maana hao wanaokusumbua, hayo malolio unayoona ni tule tujeshi tunatokesha kukusumbua. Yuko aliye hai, aliyekinda kifo na mauti. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Usiogope uliyetasa, maana wako watoto hapa leo. Usiogope uliyetasa, usiogope, yupo Bwana. Iko jina la Yesu. Yeah. Yaani naona wengine wako mbali kana kwamba kamba zimekolea. Naamini Yesu atakufufua leo. Naamini na wewe utainuka leo.
Najua ndoa yako inakusumbua, umekata tamaa. Amini leo jiwe linaondoka. Amini leo jiwe kwenye biashara linaondoka. Amini jiwe kwenye mandazi linaondoka. Amini jiwe kwenye vitunguu vinaondoka. Amini jiwe kwenye huduma yako inaondoka. Amini kaburi linakuachia. Kaburi linakutapika. Linasema wewe toka humo, usikae humo, ondoka. Lazima kaburi likutapike leo. Haleluya. Wewe umefikiri ile kaburi mchezo? Kaburi ile kama lenyewe likapiga sauti, bwana mkubwa, naomba utoke. Wewe upasi kukaa humu kaburini. Wewe sio wa kaburini tena. Wewe sikiliza, sikiliza. Na wengine wamewahi asubuhi wanaambia, msije makaburini huku. Unatafuta aliye hai kwa wafu. Sikiliza, wewe hujafa, uko hai. Uko hai jioni ya leo kwa sababu ya Yesu aliye hai. Usitafuta aliye hai kwa wafu. Wanaenda makaburini kumtafuta yeye. Yuko hapa. Mpaka leo kuna watu wanaendaga makaburini hapa. Yesu hayuko makaburini. Yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa jioni ya leo. Yuko hapa jioni ya leo. Sasa shetani amewapiga teke. Mnaenda makaburini. Wewe Yesu tangu lini anapatikana makaburini? Waliambiwa pale hayuko tena, msitafuta aliye hai kwa wapi? Kwa wafu. Kwa nini? Amefufuka. Leo lazima wote tufufuke hapa. Hey, hakuna kitakachokufa. Lazima kila kitu leo kifufuke. Afya ifufuke, elimu ifufuke, biashara ifufuke, uchumi ifufuke, huduma ifufuke, ndoa zifufuke. Kila kitu, piga makofi, lazima vifufuke kwa jina la Yesu. Simama, simama, simama. Wewe unatamani kumpokea Yesu jioni leo? Inua mkono wako juu niombe kwa ajili yako. Naomba inua mkono wako, sogea mbele mara moja, tuombe kwa ajili yako. Alafu nyuma ya hawa kutakuwa na wagonjwa. Nataka kuokoa kwanza. Sogea mbele, sogea, sogea mara moja.
Tufanye maombi tukifuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako. E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, nimesikia neno lako, naomba toba kwako, naomba unisamehe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ni wengi uliowaacha, lakini mimi umenihurumia. Nimesogea kwako mbele za mkutano huu. Ee Bwana Yesu, naomba ulikiri jina langu, naomba ulikiri jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Ee Bwana Yesu, na jina langu ulifute kwenye kitabu cha mauti. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukaribisha Bwana Yesu, ingia ndani ya moyoni mwangu, ufanye makao ndani yangu. Ee Bwana Yesu, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunihurumia, asante kwa kuniponya na kuifuta dhambi yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana. Watumishi, karibu tufanye maombi. Wewe ni Mungu uliyewajua watoto wako. Wengi walikusanyika hapa, hawa Bwana umewapa neema ya siku ya leo ya hitimisho kwa ajili ya mkutano wetu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, uliyesema yeyote atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu. Wamekiri mbele zako e Bwana, wamekiri Bwana, hawajaogopa aibu, hawajaogopa watu, wamekiri mbele zako. Naomba e Bwana uwafunike watoto wako, uwazingire watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu, pokea afya. Roho za vifungo, kamba za mauti na kuzimu, nguvu za uganga, tunapiga roho za kipepo na za kishetani, tunapiga kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto na damu ya Yesu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Toka! Ikiwa vifua vikuu, ikiwa maumivu, ikiwa uvimbe, tunapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za misiba tunavunja na kuzisambaratisha na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Moto, moto, tunaharibu ndani yake. Bwana apokee maradufu kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za vifungo toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka na awe huru kwa jina la Yesu aliye hai.
Mwambie Mungu asante. Kila mmoja mwenye pumzi, naomba nenda kamrudishie utukufu Mungu kwa namna ambavyo Mungu ametuhudumia ndani ya siku 8 zote. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa maneno mawili, tamka neno mbele za Bwana.
Asante Bwana,
Bwana Mungu, tunakushukuru katika jina la Yesu.
peke yako Bwana, peke yako Bwana,
Nami nimesimama mbele zako Mungu nikisema asante. Ni wewe peke yako Bwana uliyekuwa pamoja nasi.
kwa jina lako tumelitaja jina lako mahali hapa Bwana, tumelitaja jina lako leo Bwana, urehemu Bwana,
Ni wewe uliyetutetea. Ni wewe uliyetupigania. Ni wewe uliyesema vita ni vya kwako, sisi tunanyamaza. Asante Bwana kwa siku zote. Asante kwa mkono wako hodari.
tumelitaja
Asante kwa baraka zako. Asante kwa ulinzi wako.
tumeinua sauti zetu,
Nasi tunaondoa na kufuta kila roho ya visasi juu ya madhabahu na juu ya kila mtumishi aliyetenda kazi mahali hapa.
kusudi leo kulitaja jina lako, kulitaja jina lako, kulitaja jina lako, taja jina lako.
Roho za visasi tunazifuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ikiwa juu ya madhabahu yako, ninafuta kila roho za shetani za visasi.
Asante Mungu kwa jina lako.
Bwana Yesu, amani yako ikatawale.
Asante Bwana kwa kazi uliyoifanya
Ninakushukuru Mungu, ninasema asante. Asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya mapaka mafuta, asante kwa ajili ya huduma mbalimbali zilizokuwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, heshima na utukufu tunakurudishia Mungu aliye hai.
tunakushukuru kwa kwa tunakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo. Watumishi wako, asante kwa waimbaji,
Uhimidiwe na kupewa.